Simba 2 Yanga 0. Mchezo umemalizika kwa Simba kuvunja mwiko baada ya kutopata ushindi kwa muda mrefu kwenye ligi toka walivyopata ushindi wao wa mwisho msimu wa 2018-19. Kazi yangu kama Dula Hassan ni moja tu, kukuletea tathmini ya kiufundi namna mchezo ulivyokuwa, mbinu za makocha wote wawili Robertinho pamoja na Profesa Nabi, kivipi mbinu hizo zilivyoweza kuwa na faida kwa Simba, bila kusahau Yanga walipokwama. Kwanza kabisa timu zote mbili zilianza na 4-2-3-1 kama ilivyo kawaida. Simba ikienda na kikosi chake kile kile ilichozoea, huku Yanga ikifanya mabadiliko kidogo kwenye eneo la kiungo kwa kuwatambulisha Yannick Bangala na Khalid Aucho katika pea ya viungo wawili wa chini na Sure Boy akisimama mbele yao na kuwa mtu anayeongeza idadi pindi inapohitajika. Robertinho alionekana kuwasoma vyema Yanga na hivyo kutaka kunufaika na madhaifu yao. Kwa kujua timu yake inaingia kwenye mchezo kama timu yenye safu bora zaidi ya ushambuliaji, Robertinho alihitaji kushambulia kwa idadi ya wachezaji wanne katika muda mwingi wa mchezo au wachezaji watatu mbele katika umbo la 4-3-3. Huku jambo kubwa alilolifanya ni kuhakikisha safu yake ya ulinzi haipanguki na kubaki vile vile katika umbo la walinzi wa nne. Yanga wao walihakikisha wanatumia mapana kwa kuwatumia Moloko na Musonda maeneo ya pembeni ili kuitanua safu ya ulinzi ya Simba na kumpa uhuru Mayele, lakini Simba hawakuingia kwenye mtego. Walijitahidi kubaki wengi kwenye boksi na pembeni alizuia zaidi Shomari kwa upande wa kulia au Zimbwe kwa upande wa kushoto na Kibu Denis kushuka na kupunguza nafasi iliyo baina ya mlinzi wa kati na mlinzi wa pembeni. Hii iliwafanya Yanga kushindwa kabisa kuifungua safu ya ulinzi ya Simba. Licha ya kwamba Yanga walifanya mabadiliko kadhaa kwa kumtoa Yannick na kumtambulisha Mudathir Yahya na Sure Boy kutoka na Stephane Aziz Ki kuingia ili kuleta ubunifu na kuivuruga safu ya ulinzi ya Simba, lakini nidhamu ya Simba katika kujilinda hasa kwa kutumia wachezaji saba kuliinyima Yanga nafasi ya kuweza kuandika bao lolote. Kwa hiyo bila mpira Simba ilizuia na viungo watatu, Mzamiru Yassin, Nasoro Kapama aliyeingia kuchukua nafasi ya Nyoni na mmoja kati ya Chama au Kibu Denis kushuka na kuungana na wachezaji wa eneo la kukaba ili mbele pabaki na idadi ya wachezaji watatu watakaokuwa tayari kwa ajili ya kushambulia pindi wanapoupata mpira. Mechi hii ilichezwa kwa tahadhari sana kwa Simba na ilikuwa siku mbaya kwa Yanga wakipoteza dhidi ya Simba iliyokuwa na ufanisi mdogo sana wa kutumia nafasi za kufunga. Kibu Denis anapaswa kupewa heshima yake. Amejituma sana na mechi nyingi ngumu ameziamua kwa aidha kutoa assist au kufunga. Tukutane wakati mwingine. Asante.